Basi na Prince Dube. Wanasema kama wewe bila Prince Dube hawezi kucheza. Mimi nimemchezesha namba 9 na hiyo mtoto wa Tanga. Nimemchezesha namba 9. Si unanielewa? Nimecheza mpira basi na Prince Dube. Nimecheza mpira basi na Jakamiko. Unaniambia nini? Unaniambia nini wewe mwandishi wa habari? Hatumtaki Prince Dube kuanzia sasa. Aende Yanga, aende Simba, si hatumtaki.
Na nyumba tunamwachia.
Na nyumba tunamwachia. Hatumtaki tena. Nimeshinda, kanifunga mimi msimu uliopita.
Inatosha.
Mechi hiyo raundi ya kwanza. Mechi ya pili nimemshughulikia. Sisi ndo Azamu, chama la wana. Hatumtaki Dube, hatumtaki nani.
Yanga ni timu ambayo haipimiki. Sawa, cha kwanza tumekaa mchezo wanaoharibu pia ni refa, tukiangalia ni kuuhalisia zaidi.
Imekaa kwa goli 2-1.
Angalia kama Pacome alipodondoka pale.
Ndio.
Zaidi ilikuwa inaonyesha kabisa atakuwa pia mchezaji nini? Kadi umepetwa. Tumekosa magoli mengi sana kwa kumchezo, refa ndo katuharibia game. Tukisema sio Azam ni wakali ni uongo.
Pengine sio kwamba ubora wa Azam eneo la katikati imepelekea nyewe kupoteza mchezo leo.
Mjomba, isitukane. Azam ni walemavu kwa Yanga. Ukweli ndio uko hivyo. Yaani ifahamike kabisa mchezo uliochezwa hapo, nadhani refa ni wa mchongo. Na kama watakaa wakaangalia mchezo uliochezwa, si wana bodi yao marefa na TFF si wako pale, rais mwenyewe sana anauona mchezo, atachukuliwa adhabu kali. Tunataka kujua kesho kinachojiri kwenye uchambuzi wa michezo, tunataka kupata jibu la refa.
Pengine wanasema Dar es Salaam Young Africa mmefisha makali yenu kwa kumhofia Mamelodi Sundowns wake kwa hapa.
Hizo ni habari tu. Unaona kama mlevi aliyokuja hapa anazungumza kusema umwachia nyumba, si kwani Yanga wamemtangaza wanamtaka Dube? Sasa hizo ni stories zilipendwa brother, watulie, mpira uchezwe.
Safari ya ubingwa jahazi halijayumba yumba.
I say, yaani kwanza moto umewaka, moto umewaka. Kifupi tuombe tu uzima na Mungu atujalie tusonge mbele.
Nasikia la heri.
Asante sana.
Kocha.